Ni David Kimakwa Safe kutoka upande wa Chwele. Huwa tunatoka mbali, tunakuja mbolea ili ikaweze kutusaidia kwa sababu ilitusaidia mwaka uliopita, lakini watuletee mbolea mingi kwa sababu pia watu ni wengi na wengine huwa wanatoka mbali, wanaporudi huko kwa usafiri wa mbali, tunaona ya kuwa pesa ya usafiri ni pesa mingi. Sasa wanaweza kukaramika zaidi kuliko vile tunaona sasa. Kwa hivyo mlete mbolea mingi ili tusaidie kama wananchi.
Mary Wakoli, mimi ni mkaaji wa Bungoma County. Tumeshukuru sana kwa serikali yetu kutufikiria kutuletea mbolea ya bei ya chini, kwa maana njaa ilikuwa inatuua. Tunapenda kilimo sana, lakini mbolea ndio inatulemea. Na tunashukuru pia kutuletea maneja ambaye anajali maslahi ya kila mtu, hachagui akiwa nani akiwa nani, ajali, anatugawa kama watoto wake, aone kwamba hakuna mwenye anaenda akilalamika. Ikiisha tunaelewa.
Mimi ni Isaac Wasike ama Article 54. Ile ukulima katika Bungoma unaendelea, iko smart na mbolea ni few. Tunataka mbolea ikue kwa wingi, wakulima wanataka kulima, tabu ikwishe kwa boma. Na tunataka serikali ya Kenya kama inataka kumaliza umasikini, imbao watu kwa fertilizer walete kwa wingi, umasikini itoke kwa watu, watu wakuwe pisi, alafu tabu ikwishe katika kwa wananchi. Mbolea nimepata, manager amenipatia kwa mifuko, sasa tena nimerudi mifuko mbili kwa maana haijatosha. Na sasa mbolea tena manager anasema ame request sisi mko wengi, what you do, msikize tunakawana, mtu mwingine asilie, mwingine apate. Nataka mkuwe equal. Sasa kitu iliyoko wa Kenya, tuko namba 3 katika Bungoma County, katika nchi ya Kenya. Wasukume mbolea, tutaki mambo ya wanasiasa kusema ati watu wanaenda kwa wanasiasa. Walete mbolea kwa fucho. Mvua Mungu ametupatia free.
Mbolea ni chache katika hii nini ya Bungoma. Naomba serikali tuongezee mifuko kadhaa ili kila mwananchi apate.
Catherine Barasa, natoka tu area hapa. Mbolea vile manager anafanya iko transparent kwa sana, isipokuwa supply iko chini na demand iko juu. So kama wangeleta kwa wingi mbolea, juu unaona kama leo watu wenye wanaandikisha leo watakuja next week kwa sababu mbolea haitoshi. Lakini wakileta kwa wingi kila mtu angalau aje na anapata, kuliko kila wakati tuko njiani na unajua transport pia. But mambo yako transparent.
Ya, mi ndio silo manager hapa Bungoma. Hata wewe kama vile umeona supply iko chini, ile mbolea ambayo tunapata ni kidogo na demand iko juu sana. Sasa ni mimi nimeongea na wakulima. Kama leo asubuhi nilikuwa na mbolea 1800 ile ambayo nilikuwa nimepata na nimegawa kwa wakulima, kwa sababu wakulima umeona ni wengi, wako over 2000 vile wako hapa. Serikali wanaendelea kutuletea mbolea. So mimi ningeomba tu wakulima wawe watulivu, serikali inapanga mbolea ikuje. Nimeweka request nipate kama 50,000 bags itawasaidia, isaidie wakulima hapa. Na mimi vile ninafanya kama vile umeona ni first come first served. Na wakulima kwa sababu ni wengi, ninawapatia wakulima, kila mkulima siku yake ya kukuja. Na wakikuja, kama serikali imetuletea mbolea, mimi ninawapea mbolea. Na kwa kweli mimi sifanyii kazi kwa ofisi, hata penye umenipata, umepata nikiwasainia, nikiwa hapo nje open, sehemu ambayo hakuna mtu anaweza sema labda kuna rushwa inafanyika hapa. Na pia unajua kawaida ni kwamba ni lazima mkulima awe na e-voucher ya kumuonyesha na anionyeshe kitambulisho yake. Na kama vile umeona, nimeweka makarani pale nje ambayo wanahudumia wakulima. Otherwise, ningependa tu wito wangu kwa wakulima ni kwamba wawe watulivu, serikali inashughulikia hayo mambo. Hata komiti ya Senate walikuwa hapa, tukawaambia malalamiko yetu vile iko, watashughulikia. Leo pia uliona asubuhi kulikuwa na maofisa kutoka headquarter ya agriculture walikuwa hapa na mkubwa wangu pia mmoja kutoka Cereal, wameona ile hali jinsi ambavyo ilivyo. Lakini upande wa uwazi, sisi tunafanya kazi kwa uwazi, kwa kuhudumia wakulima bila ubaguzi wowote. Bila ubaguzi wowote. Mimi kabla, kwa sababu siku hizi ni vizuri kuwa na mazungumzo na wakulima.
Kawaida yangu, my tradition, ninaongea na wakulima asubuhi kabla sijaanza kazi. Ninawaambia ile mbolea niko nayo ni hii, ile kiwango tutapeana ni gapi? Tunaamua tu na wakulima. Wakulima wanasema peana tatu. Kama leo asubuhi niliongea nao nikawaambia niko na mbolea 1800 kwa store ambayo nilipata siku ya Jumamosi. Wakulima wenyewe wanaona wakasema kwa sababu ni wengi, wacha kila mkulima apate tatu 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 tatu. Alafu wakati ambaye mbolea itakuja nyingi, tuwe na enough stock, tutawapea kulingana na message yao.